Kuja na mada mpya. Mada hii inahusu wanawake. Wanawake wenzangu, jinsi ya kupata mimba kiurahisi, unatakiwa ufanyaje ili upate mimba kwa haraka? Kuna staili nyingi za kufanya ili upate mimba. Staili ya kwanza ambayo tutakayotumia, ya kwanza kabisa ambayo kila mmoja anatakiwa afahamu kwamba ni rahisi yeye kuweza kupata mimba. Jamani, kuna staili moja leo nitawaelekeza. Hiyo staili ni hatari sana. Kwanza unatakiwa usimbanie mwanaume, mwachie katika hali ile ambayo inahitajika kwamba yeye wakati huu anahitajika kuwa katika mudi yake ile ukiwa unafanya tendo. Kiukweli ndugu zangu, staili moja unaweza ukatumia ukapata mimba kwa haraka. Hata staili ya kifo cha mende inaweza kusababisha ukapata mimba, ila unatakiwa makini katika mzunguko wako wa siku zako za hedhi. Unatakiwa makini sana na zile siku, ndio rahisi ya wewe kupata mimba. Watu wengi wanatumia madawa na nini wanafanya ili wapate mimba, ila wengi wao hawatumii, ila wana njia sahihi ambayo inaweza wao kuwasaidia kupata mimba kwa urahisi. Njia hiyo, ndugu mtazamaji, njia hizi ni nyingi sana, ila tunatumia njia moja. Tufanye na njia hii ambayo mimi nitakayowapa siku ya leo ni kuhusu njia ambaye mwanaume yeye endapo atakuja pale akiwa na furaha, na wewe pia unatakiwa na furaha, mkafanya tendo, na baada ya kumaliza pale kuna ile hali ambaye wewe itakayokufanya kujijua kwamba nina hiki au sina hiki. Wanawake, kuna vitu vingi ambavyo kufanya ili wewe mwenyewe ukapata mimba. Kwanza ujitahidi sana katika ile hali ukiwa katika siku zako, pangilia tarehe zako na tarehe za hatari. Kuna wengi wakishamaliza tarehe za hatari wanakutana na pale ndo rahisi ya wewe kupata mimba.